Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu wa nne ambaye mwenye kutakiwa msamaha na malaika ni yule ambaye atakuja msikitini, watu waswali, akaona kwenye laini kuna mianya, akawa ni mwenye kuijaza mianya ile ili shetani asiingie kwenye furja ambazo ziliopo, kwa sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna as-sufuf wa man sadda furjatan rafa'a Allahu biha daraja. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia wale wanaunganisha laini wakati watu wanaposwali, na mwenye kuziba mianya ya laini wakati watu wanaposwali, basi Mwenyezi Mungu kwa mianya ile aliyoiziba humuinua daraja. Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna kwamba wewe waswaliwa na malaika na Mwenyezi Mungu kwanza, kisha utakiwa istighfari na malaika, kisha wapandishwa daraja na Allah kwa kule kuziba mianya ambayo iliyopo ndani ya swala, kalaini safu za swala. Kwa hivyo unapokuja msikitini ukiona kuna mwanya kwenye laini, ziba, usiache ukaenda ukafanya laini yako, utakuwa umejipotezea thawabu na neema kubwa kwa wale ambao kwamba walioandaliwa wenye kuziba mianya iliyomo ndani ya swala. Asadallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.